Wengi wanauliza ni ipi tofauti ya shabiki ama mwanachama wa Yanga na shabiki wa vilabu vingine. Tofauti kubwa ni kadi ya wanachama ya Young Africans, na hiyo ndio inakufanya wewe utofautiane na mashabiki wengine wa timu za kawaida kawaida. Kwa nini nazungumza hivyo? Ninayo jeuri ya kuzungumza hapa kwa sababu yupo mratibu kutoka idara ya wanachama na mashabiki, Khamis Jecha. Yeye nazungumza naye hapa na anatupa ripoti yake kutoka mkoani Mtwara mara baada ya kwenda kule na kufanya balaa kubwa kwelikweli. Yapo mengi ya kuzungumza na yeye, lakini pia yapo mengi ya kukujuza wewe kuhusu wanachama na ushabiki wa Young Africans ambao unakutofautisha wewe na vilabu vingine vya kawaida. Naitwa Alwatan, huyu hapa mratibu Khamis Jecha. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri?
Safi sana.
Kwema?
Nashukuru sana. Kwema kabisa.
Habari za Mtwara?
Mtwara kuchere.
Kuchere.
Mtwara kuchere.
Manake kuko safi kabisa.
Kuko safi kabisa yani.
Nieleze Jecha, tumeona ulikuwa tukiripoti pia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Yanga, namna ambavyo ulikuwa ukiwa na wanachama kule, watu wakijisajili. Nieleze safari ya Mtwara na ripoti ya Mtwara ikoje?
Safari ya Mtwara ilikuwa nzuri, tulikuwa tuna plani ya kutembelea Mtwara na wilaya zake zote tano, kwa maana wilaya ya Masasi, wilaya ya Nanyumbu, wilaya ya Newala, Tandahimba pamoja na Nyamba, Mtwara vijijini pamoja na Mtwara mjini. Hayo ndio maeneo ambayo tumekwenda, lakini tumekwenda katika vijiji vyote takriban vya hizo wilaya.
Kuna mtu pengine anaweza akajiuliza kwa nini tulianza na Mtwara? Yaani timu ya wananchi ilisema safari hii twende Mtwara na mikoa na wilaya zake zote tano.
Tunapotembelea kwanza tunaangalia wananchi. Wananchi wanatakiwa tuwafikie kule waliko, na watu wapo wengi sana wanaoipenda klabu ya Yanga hasa kule vijijini. Kwa nini tulianza na Mtwara? Kwa sababu tunaangalia pia na economic season, yani season ya kiuchumi. Mtwara sasa hivi ndio wameuza korosho, kwa hiyo watu wana maokoto, wana pesa. Kwa hiyo tukaangalia, tukatengeneza plani yetu kuona kwamba wakajisajili kwa sababu muda huu wana pesa.
Watu wanaweza wakajisajili kwa urahisi.
Kwa hiyo tulipoiangalia hiyo sababu
Kujisajili ni shilingi 25,000 ya wanachama, kisha 24,000, kisha
24,000 kisha 5,000 kisha 2,000, maana jumla kujisajili ni 31,000. 2,000 inabaki pale tawini, shilingi 5,000 inakuwa ya kadi na shilingi 24,000 ni ada ya mwaka ambao ni shilingi 2,000 kwa mwezi. Kwa hiyo tulivyotengeneza plani yetu tukaangalia ile sababu ya kiuchumi, je, hawa watu wanaweza kulipa? Sasa tuka coordinate na mwenyekiti wa mkoa wa Mtwara Mzee Nang'uta pamoja na katibu wake pamoja na wenye viti wa wilaya hizo zote na makatibu wao na washika fedha, ili kujua kule chini wana watu wangapi so far ambao wameshakusanya zile pesa. Kwa hiyo tukaratibu, na hii ratiba haikuwa by coincidence, sio kwa bahati mbaya. Yaani hii ni plani toka mwezi wa 7 nilipoingia kwenye hii idara, basi nilikuwa na plani hiyo ya kutembelea mikoa 26 kama mpango wangu wa mwaka unavyosema wa idara.
Sawa, wilaya tano za Mtwara, wanachama wangapi kila wilaya? Tupe ripoti hapo, wananchi watamani kujua, wana Mtwara pia wakijisikia watafurahi hapa kwenye Yanga TV.
Target yetu kila Mtwara nzima tulitaka tukusanye wanachama, tusajili wanachama waliolipia na kupewa kadi zao papo hapo 1,000 Mtwara nzima. Kwenye wilaya ambayo imeongoza ni wilaya ya Newala ambao tulisajili almost wanachama 112, 212 wilaya ya Newala. Tulisajili 212. Wilaya inayofuata ni wilaya ya Nanyumbu ya tulisajili 200 na pamoja na wilaya ya Tandahimba hatukufanya vizuri sana. Tandahimba tulisajili watu kama 30 tu.
Umewaachia ujumbe lakini watu wa Tandahimba.
Yes, nimeacha hamasa kubwa sana kwa sababu ulikuwa unajisajili, angalia hiyo distance iliyopo kutoka Dar es Salaam mpaka mkoa wa Mtwara mpaka wilaya Newala mpaka unafika kijijini kunaitwa Makukwe, Kitangali na Mioma, Tengulengu, sawa, vijiji Kivava, vijiji viko mpakani na Msumbiji. Tunakwenda na Nyumbu kilomita karibuni 700 800 huko Mtambaswala. Vijiji huko viko ndani Maneme, wanajua wenyewe wana Mtwara hivyo vijiji. Na kusajili leo, kesho asubuhi nakupa kadi zako.
So umeniambia hapo Tandahimba hamkufanya vizuri sana, lakini umetaja wilaya mbili ambazo moja umepata 210 na ngapi na nyingine 200. Nyingine.
Nyingine tulikuwa Mtwara vijijini na Nyamba, Mtwara vijijini manake plus Nanyamba, huko tumepata wanachama wengi kidogo, tulipata kama 150 na kitu hivi. Na kuna wilaya nyingine pia tulipata wanachama, huku kwingine tunapata 100, 150, kwa sababu target yetu katika wilaya tano manake ilikuwa 200, 200, 200. Ukija ukiangalia hapo unakuwa na 1000, 200 mara 5. Kwa kuna baadhi ya maeneo tulikuwa tunapata 100, maeneo mengine tunapata 50, tunakwenda hivyo, lakini jumla tumepata wanachama almost 800.
Sawa sawa. Hamis Jecha, wanachama 800, jambo zuri, kazi nzuri. Una ujumbe gani kwa mikoa mingine? Sasa Mtwara tayari wilaya zake 5 zimetupa wanachama namba hiyo, lakini bado wengine wanaendelea kujisajili kwa sababu Yanga ni timu ya wananchi. Ujumbe uliopeleka bila shaka unafanyiwa kazi. Wape taarifa watu wa mikoa mingine.
Napenda kuwapa taarifa watu wa mikoa mingine kwenye mpango kazi wetu wa mwaka wa idara yetu ya mashabiki na wanachama pamoja na matawi unaonesha kwamba tunahitaji kutembelea kumfikia kila mwana Yanga popote alipo nchi nzima. Sasa so far nimepokea plan, nimepokea maombi kutoka mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo jiji la Mbeya.
Jiji hilo.
Kwa hiyo kuanzia tarehe 29, tarehe 30 tutakuwa pale Mbeya na pale tutakaa kwa muda wa siku 10. Kwa hiyo ni wakaribishe wenye viti wa mikoa na makatibu wa mikoa yote walete mpango kazi wao wa mkoa ili tuweze kuchakata kwa pamoja, kisha tuwatengenezee plani, tuwape na tarehe za lini tutafika kwenye mkoa wao baada ya wao kusha kufanya maandalizi ya wananchi kule waliko chini, ili tuweze kwenda kuwafikia. Na niwatoe shaka kwamba tunawasajili na tunawasajili kwa njia zote, njia za kibenki na njia za kawaida za N-card. Kwa hiyo hata kule mikoani nilikuwa natembea na watu wa benki CRDB na NMB. Kwa hiyo wapo wanachama katika hawa 800, hawa ni wale tu niliosajili kupitia kadi yetu ya N-card, lakini wapo ambao niliwasajili kupitia CRDB na wapo tuliwasajili kupitia NMB. Kwa hiyo tunakaribisha wenye viti wa matawi, mtakapopata ujumbe huu basi tuwasiliane, wenye viti wa matawi wa nini wa mikoa, nchi mikoa yote 26 tuwasiliane ili sasa tuweze kutengeneza plani ya pamoja, tutengeneze ratiba ili tuje kwenye mkoa wako.
Nikushukuru sana Jecha, nikutakie kila la heri katika majukumu yako na huko Mbeya inshallah bila shaka mwitikio utakuwa mkubwa.
Mbeya mwitikio uko mkubwa hivi ninavyokuambia, tayari washatengeneza matangazo, PA zinapita na nimeshafanya mawasiliano na coordinator wa Mbeya kwa maana mwenyekiti pamoja na mratibu, lakini pia niko na mratibu wa Dar es Salaam ambaye ni mzee Shabani Mgonja, yeye ndo anani connect na hawa watu wote. Kwa hiyo nafanya kazi pia na wazee wangu wa Yanga, wao wananielekeza maeneo kwamba eneo hili kihistoria liko hivi na lina watu wengi, ukifika hapo utapata msaada 1 2 3. Kwa hiyo wananiunganisha, nafika na kwenda. Na plani iko tukitoka Mbeya nafikiri kuanzia tarehe 16 tutakuwa Morogoro. Tutakuwa mzima Morogoro. Baada ya Morogoro tayari tusharatibu na watu wa Tabora pamoja na Kigoma. Kwa hiyo hii ni sensa tuseme ya nchi nzima. Popote ulipo mwana Yanga, tunakuja kukusajili hapo hapo ulipo na kukupatia kadi yako. Tunataka tukisema Yanga ni timu ya wananchi, hawa wananchi wawe Yanga kweli. Kwa hiyo tunaileta karibu klabu yetu ya Yanga kuipeleka kwa wananchi waliko. Hatuwezi kusema sisi ni klabu ya wananchi afu tumekaa ofisini. Tunaenda kule kwa wananchi walipo, tukawape umiliki wa klabu yao. Yaani tukawape wapate muda wa kutoa maoni yao, wa kutoa mawazo yao. Wanataka vipi klabu yao iongozwe? Wanataka klabu yao iwe klabu ya aina gani? Tuwasikilize, tuwasajili. Kwa hiyo popote wananchi mlipo, tunawaomba mjisajili kupitia matawi yenu, muwe wanachama hai. Lakini popote mlipo, wenye viti wa matawi, makatibu wa matawi, mfanye coordination na waratibu wa mikoa pamoja na makatibu na wenye viti wa mikoa, ili tuje kuwafikia pale mlipo kijijini hapo hapo. Na mtaona namna gani hamasa Mtwara ilivyokuwa kubwa. Watu walitupokea kwa shangwe na walijisajili kweli kweli, walisapoti klabu ya Yanga. Yaani nguvu ilikuwa ni moja.
Kila la heri.
Haya, shukrani.
Wananchi bila shaka wameshakwisha pokea taarifa kutoka kwa mratibu huyu kutoka idara ya mashabiki na wanachama pamoja na matawi Khamis Jecha, na bila shaka support yako itakuwa kubwa sana pale ambapo atafika katika eneo lako. Mimi sina lingine la ziada, naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Endelea kufuatilia Yanga TV.